Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kokote uliko, ni kukaribisha mubashara muda na wakati huu tunapokwenda kuianza safari ya ligi hii kabambe kabisa inayokwenda kwa jina ya RamadhanCup 2024/2025 ni katika viunga hivi vya Kitunda Kibeberu jijini DarEsSalaam. Kipyenga cha mwamuzi tayari kimekwisha kusikika, hali ya hewa inaruhusu, dimba liko levo, mpira upo kati, milango bado haijatikiswa. Nani kwenda kuibuka mshindi wa kandanda hii? Twende pamoja, twende na michezo. Hii ni MN10_Sports. Naona timu tayari zimekwisha kuanza kuingia dimbani tayari kwa ajili ya kukiwasha. Wako wakipasha misuli pale, wako wakicheki hali ya uwanja, wakigusa mbili tatu kuweza kujiweka fiti, basi tayari kwa ajili ya kwenda kukichafua hapa katika dimba hili la Kibeberu Kitunda. Pinzani nao tayari hao kiwa na jezi nyekundu kwa juu, bukta za right blue, na wale kule wakiwa na jezi za dark blue. Safi kabisa, mlinda mlango yuko hapo, sema niko fiti, niko fiti, niko sawa sawa. Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Mussa10_88, ni kuombe basi uweze kusubscribe kuweze kuyapata haya ya kimichezo moja kwa moja popote pale ulipo. Manahodha umekwisha kulonga na mwamuzi basi umekwisha kuchagua malango. Ukitizama aina ya miti minazi hii ni dhahiri shahiri kabisa ya kwamba huu ni ukanda wa pwani. Anga linaruhusu kandanda hii kuweza kupigwa. Vijana tayari wako wamekwisha kuseto. Tuone nini kinakwenda kuendelea hapa. Tayari vijana wamekwisha kuanza, kona inachezwa kuelekezwa katika lango la Paradise FC. Karibu nusura pale wanakosa koso, naondosha beki, apigwa kisha natoka nje, na kwa ni goal kick Paradise FC. Safi kabisa, chama kubwa hili. Anaondosha beki huyu kati anampasia beki nambari 3. Beki nambari 3 anaondosha kwa winga nambari 11, anakataa beki, aitoa nje na kwa ni ya kurusha. Anarusha, anakataa mpinzani, anakataa beki. Refa anapuliza, anasema madhambi yamefanyika pale. Zinapigwa ni 2-3 hapa. Paradise FC wako wanamiliki mali, najaribu jaribio la mbali, anakataliwa na mabeki hawa. Wanamiliki vijana hawa. Golikipa anatoa maelekezo kwa mabeki waweze kuwa makini zaidi. Kandanda inaendelea. Toa nje na kwa nia kurusha. Arusha haraka haraka. Tengwa faulo pale kuelekezwa lango la Paradise FC. Nini anakwenda kufanya mchezaji huyu? Yangu macho yako macho. Imeshapigwa na mbamba, imeingia kunako nyavu. Bao maridadi hili, imepigwa ikaja inambamba, hatimaye ikaingia kunako nyavu. Inaitwa ni direct free kick. Bao maridadi kabisa hili. Golikipa anawatia moyo, anawaambia safari bado bado inaendelea. Maajabu haya yanashuhudiwa katika dimba la Kibeberu Kitunda, ambako MN10_Sports iko hapa kukuletea burudani hizi kabambe kabisa. Tayari wamekwisha kuanza haraka haraka wekundu hawa. Yuko beki pale kwa ujasiri mkubwa kabisa, anayeondosha kwa beki nambari 3, kutoa nje na kwa ni goal kick, haina kwa ni kona ile kuelekezwa kwa wekundu hawa.
Kipa anawaambia fanyeni ya maana huko. Tayari tunaongozwa bao moja, lakini muda bado. Napigwa kona kuelekezwa kwa wekundu hawa, inaondoshwa nje tena. Hii inakuwa ni goal kick elekezwa kwa Paradise FC. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ukitizama kiwanja hiki ile ya mazoezi huwezi ukakiwasha hapo, utaambulia dakika 2-3 unatoka nje hoi. Inapigwa jaribio jingine hapa, wanakaa uzuri kabisa mabeki hawa. Wamesema kurudia kosa ndio kosa. Sasa tumekwisha kulielewa kosa la awali, sasa tumekaa uzuri. Kwa goli kiki pale, kipa yuko haraka haraka, machachari kabisa. Beki yuko hapo, beki wa Paradise mwamba huyu naenda kucheza hapo, anacheza ndefu kabisa kule kuelekezwa kwa lango la wekundu hawa. Anainyaka golikipa, anaidaka uzuri, ambia twendeni mbele, twendeni mbele. Beki wa kushoto wa Paradise anaichukua, ana drive kuelekea mbele. Nikukumbusha mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hii ni 1-1 bila Tanange bado unaendelea. Ni hapa katika dimba la Kibeberu Kitunda. Shabiki amejitokeza hapa kindakindaki kutizama miamba hii wakichuana hapa katika dimba la Kibeberu Kitunda. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, endelea kuburudika popote uliko na burudani hii kabambe kabisa, ikiwa katika mandhari tulivu, mandhari ya ufukwe wa pwani, mandhari ya minazi, mandhari ya kichanga safi kabisa. Beki wa Paradise FC anawahi pale, toa pasi kwa winga, winga naye anatuliza uzuri kabisa, anarudisha kwa beki huyu, beki naye anamwekea tena winga, nakataa wapinzani wekundu hawa, ondosha mbele huku, chukua Paradise amekataa kiungo.
Kucheza
Msikilizaji, nivuta nikuvute, mpira unachezwa tafu tafu hapo, nawekwa kwa winga kule kwa wekundu hawa, nakataa beki huyu wa blue, ndosho mbele kabisa kule, kandanda inaendelea, ni burudani juu ya burudani, safi kabisa, nyavu ziko maridadi, miamba hii imenyoka vizuri, milingoti hii, golikipa yuko makini, kandanda inaendelea, wekundu dhidi ya wa blue, ni kuibuka mshindi. Wekundu tayari wanaongoza bao 1-0. Tanange bado unaendelea. Huu ni mwanzo tu wa michuano hii kabambe kabisa ya RamadhanCup 2024 2025, ni katika dimba hili la Kibeberu Kitunda jijini Dar es Salaam, kanda wa ufukwe, kanda wa minazi. Pigwa jaribio tena la mbali hapa na kataa beki, inakuwa ni goal kick hii kuelekezwa kwa wekundu. Fanya haraka haraka hapa, hali mtanange unaendelea, vuta ni kuvute, mpenzi msikilizaji. Mchezo wa faulu kuelekezwa katika lango la wekundu, wanakataa hapa wekundu, bado wanajaribu majaribio hawa wa blue, ondosha, wanakaa uzuri hawa wekundu, kimbizana nayo,
Arbitraal kwartet en de spelers vieren bedankt. Ook hier, dames en heren, jongens en meisjes.
bado wanageuzana kule,
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
hatimaye inakuwa ni faulo pigwa kuelekezwa kwa lango la wekundu, umekataa, wanaondosha, kwa ni goal kick. Tulimkisha kwanza haraka haraka, wa blue wako na mali, kiungo huyo usia winga naye anajaribu kuondoka pale, wanakataa wekundu, Wekundu nao wanajaribu kuondoka hao, sasa safari imeanza. Nakaa uzuri mabeki wa blue wameamka sasa, wanatafuta bao kwa udi na uvumba ili kuweza kurejesha hata kutafuta jingine la ushindi ama mengine ya ushindi. Tanange umekolea, kama ni maji kuchemka basi imefika 80 degrees centigrade. Tanange unaendelea, inapigwa jaribio tena, anakaa vizuri golikipa anawambia kwa sasa nipo makini, ile awali ni kama mlinibahatisha tu. Anairusha mbele kabisa kule, mtanange unaendelea. Kaa uzuri wekundu hawa, kaa uzuri wa blue, anaondosha kwa winga kule, winga ameweka kati pale na kosa kosa striker huyu, inakuwa ni goal kick. Pigwa jaribio, kaa vizuri beki, ondoshwa mbali kabisa, wanarusha haraka haraka wa blue hawa, watate na wekundu, inakuwa ni ya kurusha hii, narusha haraka haraka mbele kule kumtafuta winga, winga anaichukua vizuri, huko anakataliwa na mwekundu huyu, bado nao wana mali wa blue hawa, wekundu amechukua mali. Mwamuzi anasema hapana, hatuchezi hivyo.
Arbitraal kwartet en de spelers
Mwamuzi naye yuko makini kuweza kuamua mtanange huu, toa maelekezo safi kabisa.
Dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Mtanange unaendelea. Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kokote uliko, ni kukumbusha tena kuweza kusubscribe channel hii ya Mussa10_88 uweze kupata yote haya ya kimichezo kutoka katika playlist ya MN10_Sports. Pate burudani hizi kabambe kabisa za kimichezo kutoka katika viunga kadha wa kadha, na hapa nikiwa katika dimba la Kibeberu Kitunda jijini DarEsSalaam. Tanange mzuri kabisa huu wa wekundu dhidi ya wa blue. Safi kabisa, beki huyu toa maelekezo, anaiondosha mbele kabisa kule kwa winga. Winga naye anatembea. Tanange unaendelea, mpenzi msikilizaji na mtazamaji kokote uliko, MN10_Sports inakufikia ukiwa na mechi, weka booking yako hapo, fanya tu kama vile una bipu hizo namba, nayo utapigiwa na utafikiwa na mtanange utaruka live hapa MN10_Sports. Wanakwenda wekundu hawa, wamekamia kwelikweli game hii. Fanya nini? Pigwa ndefu kabisa kuelekezwa lango la blue. Beki anajaribu kuiondosha na mbabatiza mwekundu huyu, ameweka kunako nyavu kamba hii maridadi kabisa. Wekundu wanaandika bao nambari 2, wanazitikisa nyavu za wabluu mara ya pili.
Arbitraal kwartet en de spelers vieren bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Kwenye mchezo kuna kupasha kwa fiti tayari kwa mchezo, lakini kuna kukamia mchezo. Hawa wanaonyesha namna gani jinsi wamekamia mchezo na ndio wameweza kupachika bao 2 ndani ya kipindi cha kwanza. Hawa ni wekundu wanaongoza 2, wa bluu hawajapata kitu na mchezo bado unaendelea. Hiki ni kipindi cha kwanza, ni katika dimba la Kibeberu Kitunda jijini DarEsSalaam. Tanange unaendelea kabambe kabisa, wekundu wako na mali, cheza ndefu kabisa huku inakataliwa na wa bluu, najaribu acrobatic hapa inakataliwa, anaondoka wa bluu, ni vumbi, vuta ni kuvute. Mwamuzi anasemaje? Twende kazi. Wekundu anajaribu jaribio hili, imekataliwa na wa bluu. Maji sasa yamechemka, yako katika 90 degrees centigrade. Linda mlango ameshika kiuno, Nisema ni maajabu gani haya? Huenda katika historia yangu hii ndo mara ya kwanza kupachikwa bao mbili ndani ya kipindi cha kwanza. Ni historia ya ajabu kabisa, lakini bado nayo matumaini. Waite ni Paradise FC. Wekundu anaondoka tena, anajaribu kwa ni goal kick hapa, ikiwa anaiondosha haraka haraka. Blue ameamka, wako amenia tafuta bao. Wekundu anakuja tena mara nyingine, wekundu hawa nakataa wa blue. Mwamuzi anasemaje? Faulu hii ondosha haraka haraka hapa. Wa blue hawa wamekamia kweli kweli, wameamka sasa. Toka nje na kwa ni ya kurusha. Rusha mbele kabisa kule.
Arbitraal kwartet en de spelers in ieder bedankt. Ook hier, dames en heren, jongens en meisjes.
Winga wa wekundu alikuwa anasogea katika lango la blue, kataliwa na beki huyu, wekwa pale, faulu inaondoshwa mbele kabisa kuelekezwa kwa lango la wekundu.
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Piga ni kupige, vuta ni kuvute. Safi kabisa, mashabiki wameketi kule wakienjoy burudani hii, wakiburudika na burudani hii. Faulo imewekwa pale kuelekezwa kwa lango la wekundu. Tuone nini kinakwenda kufanyika. Kanange unaendelea, golikipa anatoa maelekezo hapa. Mwamuzi amekwisha kuhesabu. Sikilize nini kinakwenda kujiri hapa. Pigo la faulo hili kuelekezwa kwa blue. Mwamuzi amekwisha kuruhusu. Chezwa ndefu kabisa huku inatoka nje. Ilikuwa ni goal kick. Beki anawahi kuicheza hapa. Naweka haraka haraka mlinda mlango huyu. Beki anaiondosha mbele kabisa kwa winga. Tafuta winga nayo inamfikia. Inakataliwa na beki huyo wekundu. Winga anaiwahi pale. Cheza vizuri wa blue. Weka kwa winga tena. Jaribu kukataa mwekundu. Cheza beki huyu kuelekezwa katika lango la wekundu. Wako wanalisakama, wanalitafuta lango la wekundu. Faulo pale kuelekezwa kwa lango la wekundu. Weza kucheza madhambi hapo. Mwamuzi amekwisha kuruhusu, anachezwa ndefu kabisa, anajaribu pale, wanaondosha wekundu hawa. Winga anajaribu kuiwahi, achezewa madhambi. Mwamuzi atasema nini pale? Sema twende kazi. Hii ni kazi ya wanaume. Takiwa ule ugali wa maana uwe ngangari, kula dona na dagaa, kula dona na samaki, vyakula vya wanamichezo.
Arbitraal kwartet en de spelers in ieder bedankt.
Ongeza zaidi, unaweka na mtindi. Majaribio la mbali linatoka nje.
Ook hier, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Weka haraka haraka wa blue hawa, iondosha maridadi kabisa. Iwahi winga, bado iko na winga, winga bado yuko na mali. Wekundu, wekundu hawa, niweka kwa wekundu, anafanya nini? Anawatikisa pale, anafanya nini pale? Blue anaondoka. Nikukumbushe mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambaye bado hujasubscribe channel ya Mussa10_88 uweze kusubscribe basi uweze kuyapata haya yote ya kimichezo ni katika playlist ya MN10_Sports.
Burudani kabambe kabisa hizi. Anaondoka winga huyu wa wekundu, analitizama lango, anaweka cross maridadi na mkuta striker anaweka kunako nyavu, kamba maridadi kabisa. Bao la tatu wanaandika hawa wekundu, bao nambari 3.
En de spelers in ook die maar
Wako wanajipongeza hawa wa blue, wanasema mlima umekuwa ni mrefu sasa taweza kuupanda huu.
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Mlinda mlango anashika kiuno, anawaza na tafakari, balaa gani hili? Wote wanashika viuno, wanatafakari ni balaa gani hili, halijawahi kutupata. Inakuwaje leo wekundu hawa wanaandika bao la tatu, wa blue hawajapata kitu? Nini kinakwenda kujiri kwa muda huu uliobaki? Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hii ni ngo ya pili kunako bado matumaini kwa wa blue hawa. Nini kinaenda kujiri katika awamu hii nambari 2, awamu ya pili, kipindi cha pili? Wekundu na mpira wanajaribu, inatoka nje, inakuwa ni goal kick. Goalkeeper anaweka haraka haraka kabisa ili waweze angalau kupata matokeo. Cheza beki kwa winga kule, mkuta winga anaituliza vizuri. Tanange bado anaendelea, wa blue bado wanayo matumaini ya kwamba wanaweza wakafanya maajabu ya kupata mabao ama kurudisha mabao yote na kupata goli la ushindi. Yangu macho yako macho, mpenzi mtazamaji, cheza uzuri kabisa pale, uko faulu pale, mchezo maridadi. Nini kinakwenda kufanyika? Bado purukushani inaendelea golini, idaka uzuri golikipa, weka mbele kabisa huku kwa winga. Wekundu hawa na mpira, jaribu kuondoka na katawa blue. Msikilizaji na mtazamaji, hali ya hewa bado inawapa kibali Tanange kuweza kuendelea. Kwa ni goal kick pale kuelekezwa kwa lango la wekundu. Mchezo mbali kabisa kule inatoka nje. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, burudani kabambe hizi zinaletwa kwako na MN10_Sports. Wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Mussa10_88, nikuombe uweze kusubscribe uendelee kupata burudani hizi za kimichezo maridadi kabisa. Mashabiki nao wakiendelea kutia chachu kuhamasisha waweze kufanya basi majukumu ambayo wanaagizwa kwayo, waweze kuwajibika ipasavyo, kila mmoja akiweza kushabikia upande wake na kuomba heri ya ushindi kwa timu yake. Cheza beki kwa winga maridadi kabisa. Nikukumbusha mpenzi msikilizaji na mtazamaji, dimba hili ni dimba la kichanga. Kwa hiyo shughuli inayopigwa hapa si shughuli pevu, ni shughuli kabambe kabisa, shughuli ya wanaume. Ni shughuli ambayo inahitaji ugali na mtindi ama mihogo na mtindi. Shughuli kabambe kabisa. Wanastahili pongezi, wanastahili heshima. Napigwa ndefu huku inatoka nje, shabiki anaiwahi wekwa pale na chezo haraka haraka, winga yuko na mpira, wanakataa wekundu. Mkitaka mchezo wenu uruke na kutizamwa na mashabiki mbalimbali, basi MN10_Sports ndio chaguo lako sahihi. Weka booking yako kunako namba hizo zinazoonekana hapo katika screen, na MN10_Sports itafika popote ulipo, kona yoyote ulipo, na basi mchezo utaweza kuruka live na kutizamwa na mashabiki mbalimbali. Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kokote uliko, ni kukaribishe kunako dimba hili la Kibeberu Kitunda jijini DarEsSalaam. Mtanange tayari umekwisha kuanza. Huu ni mwendelezo wa awamu nyingine ya ligi hii ya RamadhanCup 2024/2025. Hawa ni vijana wa Dark Blue dhidi ya Dark Red.
Mandhari iko tulivu kabisa kuruhusu mtanange huu kuendelea. Mashabiki nao wakiwa wamejitokeza kwa dhati, wameketi katika viti kutizama nini kinachokwenda kujiri kunako dimba hili la Kibeberu Kitunda jijini DarEsSalaam. Wanamiliki mali vijana wa Dark Red. Kiungo huyo anaitupa kwa winga, winga naye anaituliza uzuri. Mabeki tayari amekwisha kufika. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ukiendelea kuburudika na burudani hii, hakikisha ya kwamba una subscribe channel hii ili kuweza kuyapata haya yote ya kimichezo mazuri kabisa. Ni vijana wa Dark Blue dhidi ya vijana wa Dark Red. Dark Blue wanakamata mali, wanakataa hapa. Dark Blue wako na beki kisiki huyu nambari 11 mgongoni wakimwita ni Depay. Topa makini kabisa huyu akihakikisha anaondosha mipira yote inayokuja kwa kasi ili kuhakikisha usalama wa mlinda mlango. Dark Red sasa wako wanamiliki mali, wako wanaondoka kulisakama kulisogelea lango la Dark Blue. Na kauzuri hawa Dark Blue wanaondoka kuelekea lango la Dark Red. Mali imerejea kwa hawa wa Dark Red. Winga anaweka cross ndefu kuelekea lango la Dark Blue. Wanakataa Dark Blue. Anaondosha, bado ni kashikashi. Dark Blue anakaa uzuri, wanaondosha hapa, wanaelekea kunako lango la Dark Red. Mlinda mlango anatoa maelekezo. Ni faulu inaenda kuchezwa pale kuelekezwa katika lango la hawa wa Dark Blue. Vuta ni kuvute kunako lango, wanakataa Dark Blue. Mari inaondoshwa kuelekezwa katika lango la Dark Red. Kochi huyu hapa Teni Kanji Bai yuko anatazama namna kazi inavyokwenda akiwa amekamatilia daftari na kalamu. Michuano hii iko na ladha ya kipekee mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Ndani yupo gwiji wa soka mwite ni Mussa Hassan Mgosi. Ametikisa ligi ya Tanzania, Afrika Mashariki, hatimaye nje ya nchi, nasemea Sweden. Uwepo wake hapa unahamasisha vijana ya kwamba hakuna kinachoshindikana. Ni mwendo wa kukaza msuli, mwendo wa kuto kukata tamaa. Hakika uwezekano wa kuzifikia ndoto zako upo. Vijana wa Dark Red wamepata pigo la penati hapa. Nini kinakwenda kujiri? Nini kinakwenda kutokea? Yangu macho yako macho. Mwamuzi amekwisha kuruhusu, ameaminiwa, anacheza penati hapa. Mchezaji huyu anakosa, anapiga besela, mpira umegonga nguzo, hatimaye umetoka nje. Depay beki ya bori yuko kwenye mpira, anaondosha mali ndefu kabisa, inatoka nje. Nenda kistaili fulani hivi ya mawimbi, ladha ya soka, burudani kunako dimba hili la Kibeberu Kitunda. Mtanange bado umepoa, nadhani bado anasomana nani ni mdhaifu wapi, pengine uweze kutumia udhaifu kushinda kiwepesi. Michezo madhambi hapa, mwamuzi kwisha kupuliza, mtanange unaendelea. Golikipa Mitaka anairusha haraka haraka, wekundu anakamata mali, Depay anakataa kwa utulivu, wanarejesha wekundu, anaondosha Dark Blue. Kimrefu huyu anaokomboa. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hii ni vuta ni kuvute, ni panda shuka, si Dark Blue wala Dark Red, mzani uko sawasawa. Mashabiki kemkemu wamejitokeza na wamerijaza dimba huku wakiimba. Mussa Hassan Mgosi yuko anavizia japo aweze kupata bao. Amezingatia positioning, yani amekaa kunako nafasi, huenda mpira tu ukimkaribia ama kumfikia aweze kudonoa tu uingie kunako nyavu. Aliyeukataa uzee mwite kochi kijana.